Mungu awasamehe kwa kuandika waraka huu na Roho Mtakatifu awatokee. Maana hakuna kiongozi wa kiroho ambaye hana Roho Mtakatifu. Wana Roho Mtakatifu hapa. Awaonyeshe ambacho chifu anazungumza. Taifa letu hili limetoka juzi hapa, tumepata msiba. John bado hajaoza. Samia, serikali ya awamu ya sita, rais amechukua nchi katika mazingira hayo. Mwenzake amemtangulia mbele yake. Hakujipanga kuwa rais wa nchi hii. Ghafla huyu mama ametwisha, amebeba mzigo mzito kama kuendesha nchi kubwa kama ina watu milioni 60 yenye vita dhidi ya corona. Mwenzake amemwachia miradi mikubwa kama hiyo. Ahakikishe maji yanatoka nchi nzima, umeme unatoka nchi nzima, nchi inashikamana. Amekwenda Mheshimiwa Rais Samia, amekwenda kama ameenda kuchongea, ameenda kufungulia wale wanaompinga, amewapa na hela ili wampinge. Maana hapa ruzuku kwa mujibu wa sheria, wanastahili ruzuku ili wafanye mambo ya siasa. Amefungua vyombo vya habari hivi ili watu wache waseme. Kama kweli una mapenzi mema na rais na taasisi yake na nchi yake, ungesema hapana, nchi yetu ina msiba bado. Taifa hili kuwa imara leo ni Mungu. Ni hekima ambayo Mungu aliweka ndani ya viongozi wake. Yaliyotukuta hapa yangetokea nchi zingine, mpaka leo tuko tunauana hapa. Kitendo cha rais kufia madarakani pale, nchi inayumba. Hekima ya mimi najua Biblia bwana, kuna mambo ya kuongea hadharani, maandiko yanasema. Kuna mambo ya kuongea wawili watatu, Yesu anasema. Aliongea na 12 wale, baadaye akajitenga akaongea na wale watatu. Akasema haya msiwaambie wale. Ya sirini ni yenu, ni ya Mungu, maandiko yanasema yako ya sirini na yako ya peupe. Kwamba jambo hili inawezekana likawa sawa, lakini mazingira si rafiki. Tupishe kwanza nchi yetu. Pengine Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akishinda uchaguzi 26, rais kamili sasa. Ameapa, yani rais kabisa mwenyewe ameutaka urais mwenyewe. Ndio, sasa wewe mwenyewe upigania urais. Lakini sio sasa. Sio sasa. Sio sasa. Jukumu la kuwa rais wa nchi sio jambo dogo. Nchi ya makabila, nchi yenye dini nyingi, nchi yenye vyama vingi, si jambo dogo. Kiongozi yote wa kiroho ambaye namwamini ana cheo cha askofu, uaskofu maana yake unaona hekima kwa askofu. Hekima maana yake ni kutatua tatizo bila kuzalisha shida nyingine. Ndio maana ya hekima. Tatizo unalitatua lakini uongeze shida nyingine. Sasa nimesikia juzi wanazungumza ndugu zangu Waislamu, na sisi tuandike wa kwetu. Katoliki wasisahau, hawako peke yao. Nchi hii ina mabaraza ya maaskofu yako matatu au manne. Kila mtu atoe waraka wake. Teki watoe nani, CCT, PCT itoe kwao, mitume na manabii watoe kwao, Sabato hawako katika, watoe Sabato wa kwao. Wasa serikali amua hivi. Serikali ikiamua sawa na teki, itakuwa wale watano, hii serikali wala inapendelea. Ikiamua sasa na BAKWATA, hii tunaanza Samia huyu ameweka mbele Uislamu wake, ona hata teuzi zake, anaangalia dini, ndio. Mababa askofu, mmekosea sana. Mmekosea sana. Msitumie ujinga wa waumini wenu hawa ambao wataisha kunitukana mimi. Nyie mnajua wanaongea ujinga. Nyie mnajua dini, mnajua Biblia. Kwa mmekosea sana. Kama mko na mapenzi mema na rais na nchi hii, msingetoa waraka huu sasa wakati nchi inawaka moto kule kuhusu bandari.